2 mpaka wa 11. Yohana 5 mstari wa 2 mpaka 9 kweli. Maandiko yanasema hivi: na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote aliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu akamuona huyu amelala, naye akijua. Yesu alipomuona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako na uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niongee kitu hapa ambayo inaitwa pingamizi. Hiyo ndio Mungu alinionyesha. Nilikuwa naombea watu wa kanisa, na nikisema watu wa kanisa namaanisha ni watu wa madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mfungo nikapewa hili neno, na nilikuwa naombea jambo lingine tofauti, lakini Roho wa Mungu akaniambia kemea pingamizi. Nikajaribu kufikiria pingamizi ni nini? Pingamizi na kifungo ni nini? Ona, pingamizi na kifungo, nikaona, nikashindana na moyo wangu. Nikamwambia Mungu, niliwahi ongea kuhusu kifungo. Je, inafanana na pingamizi? Haifanani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifungo unaona ni kitu ambacho mtu amefungwa hatoki hapo. Lakini hizi pingamizi ni kwamba mtu ako huru kabisa, lakini kupata kile ambacho anakitaka ndo hapati. Yuaenda kabisa hivi, lakini akitaka kuchukua haya kinatupwa nje. Yaani kuna mtafaruko, kuna masumbufu. Wazungu wanasema kuna interference nyingi. Sasa inakuwa hii ni tofauti na kifungo. Hizi ni pingamizi. Anataka kufanya biashara, ikifika ile siku akachukue pesa, haya inabadilika, inaenda tofauti. Pingamizi ndizo ambazo nataka niongee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui ni nini Mungu amenipa hili jambo, lakini I'm sure Roho wa Mungu huwa ni mwaminifu, anaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maandiko hapa yanasema kwenye Yerusalemu, kwenye mlango palikuwa na birika ambayo ilikuwa inaitwa jina la Kiebrania Bethzatha. Na maandiko yanasema kwenye birika hili kulikuwa kuna mabwawa matano. Na ndani ya birika lile kulikuwa na jamii ya wagonjwa. Na kulikuwa na zamu ambayo malaika wa Mungu alikuwa anashuka na tibua yale maji, na atakayeingia akiwa ametibuliwa alikuwa anapona mara hiyo. Na ukawa kuna mtu ambaye amekaa for 38 years, kila akiinuka pingamizi, yani mtu anamtangulia mbele yake. Ile zamu inapofika mtu anaingia mbele yake. Ule wakati unapofika akijaribu kusanya kusanya aondoke, mwingine ashatangulia mbele yake. Yani alipambana na pingamizi za kutanguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Roho Mungu akawa ananimulika, ananipatia kioo, kunipatia upana na urefu wa kitu kinaitwa mabwawa matano. Ni huduma tano. Ni mtume huyu. Hii hapa mahali kwenye hii Bethzatha ilikuwa ni madhabahu ambayo ina huduma tano. 5 ministry, mabwawa mangapi? Matano. 5 ministry ziko hapo. Mahali kuna huduma tano, kuna ni huduma, ni madhabahu ndogo hii. Hii ni madhabahu kubwa yenye huduma tano, mabwawa matano. Kwa hivyo ilikuwa na uhai ambao malaika alikuwa anashuka kwa sababu yale mabwawa ni matano, ni 5 ministry. Kwa hivyo ilikuwa ni madhabahu kubwa Ni huduma kubwa. Kwa lugha nyingine, ni kanisa ambalo lina mchungaji ana huduma zote tano. Lina mchungaji ana huduma zote tano, amepewa karama na huduma zote tano, lakini ndani yake kuna mtu anapambana na pingamizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huduma ni tano. Kwa hiyo kuna nguvu ambazo zinafanya kazi kwenye hiyo madhabahu, lakini kuna mtu alikuwa anapambana na pingamizi za kutambuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uende na mimi polepole, maana ujumbe ni mfupi sana. Huduma ni tano: mitume, walimu, uinjilisti, uchungaji, unabii na mitume. Huduma tano zimejazwa ndani ya madhabahu moja ya Bethesda ambayo ni kubwa. Na kwa sababu ni huduma tano kubwa, ndio maana unaambiwa palikuwa na jamii kubwa. Watu walikuwa wanakusanyika kwa sababu kuna uponyaji. Lakini hapo hapo katikati ya watu wakiwa ni madhabahu kubwa, kulikuwa na mtu anapambana na pingamizi za kutambuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katikati ya jamii kubwa ni nani? Ni sawa na mtu ambaye amezaliwa ako katika familia tajiri lakini anateseka. Unapata ufunuo? Ni sawa sawa na mtu ambaye yuko katika familia tajiri lakini bado anateseka na familia ni tajiri. Ndio hapa ako kwa madhabahu kubwa lakini anapambana na pingamizi kila wakati. Sikiza hii hapo hapo kwa maandiko. Huyu mtu alipambana na pingamizi kwa miaka fulani 38. Alitulia katikati ya ile madhabahu, hakuondoka. For 38 years alitulia hapo akipambana na pingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Katikati ya pingamizi, katikati ya madhabahu kubwa alitulia, akapambana na zile pingamizi for 38 years kwenye ile madhabahu kubwa. Sikiza kile kitu ambacho kilijitokeza pale. Maji yalikuwa ni malaika ndio anatumwa kuja kuyatibua kwa ajili ya wale wagonjwa. Lakini kwa miaka 38 ambayo mtu alipambana nayo, alitulia kwenye ile madhabahu. Hiyo shida yake ilisuluhishwa na Yesu, hakutuma malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakutuma malaika, ndio maana maandiko yanasema kwamba na Yesu hali akijua. Tusome hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipomuona amelala, naye akijua. Nataka niseme kwamba for 38 years akipambana na pingamizi, Yesu alikuwa anajua. Kwa sababu hiyo madhabahu kulikuwa kuna malaika wa Mungu anashuka anatibua maji, na akiondoka anatarajia watu waponywe, lakini kuna mtu alikuwa haponywi. Mbingu ilikuwa inaona huyu mtu akipambana na pingamizi, akitulia pale akipambana na pingamizi, akimuomba Mungu hapo hapo, alikuwa Yesu anaona mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba alipotulia, suluhisho ya shida yake Yesu ndiye alishukia mwenyewe. Hakutuma Roho Mtakatifu wala hakutuma malaika, alituma Yesu akashuka mwenyewe. Akija akiwa hali akijua, alimwambia mama, unataka kuwa mzima? Akainuliwa akaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua maana amen ni nini? Na iwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukinyamaza ni kwamba na isi umekanusha, isiwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaona kwamba mahali hapa kuna jimulika wazi ya kwamba kuna pingamizi watu wa leo wanapambana nazo. Kuna watu kanisani hutendewa miujiza, niliwahi ongea hiyo. Kuna watu kanisani hutendewa miujiza haraka kwa ajili ya Injili. Kuna wengine wanatendewa miujiza polepole baadaye kwa ajili ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu huyu alikuwa amekaa pale kwa ajili ya madhabahu, kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine wanatendewa ghafla haraka ili injili iendelee, wakaendelee kueneza injili, watu waendelee kuja. Na kuna wengine wanatendewa polepole wakiwa pale kwa ajili ya madhabahu ya Mungu. Huyu ndo alikuwa mmoja wao, alikuwa amewekwa pale for 38 years kwa ajili ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatulia kwa ajili ya madhabahu, hakuvunjika moyo, lakini mbingu ilikuwa inajua. Hiyo ndo maana ilibidi tatizo lake halikutatuliwa na malaika, lilikuja likatatuliwa na Yesu mwenyewe. Uzuri wa kukaa kwenye madhabahu yenye nguvu na utulie, Kuna jambo unaweza ukatendewa ambalo usingewahi tendewa, ungeondoka duniani kabla kutendewa, lakini kwa sababu umetulia katika madhabahu, kuna jambo hushukiwa na Yesu mwenyewe katika maishani mwa mtu, akalitatua pole pole mwenyewe, akaliondoa once na ikawa ni mwisho kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali hapa panatufundisha kutulia katika madhabahu ya mbingu ya iliyo na nguvu. Kutulia katika ile madhabahu panatufunza jambo kama hilo. Panatufunza ya kwamba kuna watu wana pingamizi lakini bado hawasemi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu katikati ya nguvu za Mungu huwa wanapambana na pingamizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katikati ya upenyo, breakthrough, yeye anapambana na pingamizi. Anaweza kuwa ni pingamizi za mawazo. Sikiza hii. Mawazo na mambo ya Mungu yanaweza mawazo yako yakaacha usitendekewe na muujiza. Haya mawazo haya yanaweza kukufanya muujiza usifunguke ndani yako. Na ndio naniuliza ni kwa nini? Na kujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati utakapo doubt, utakaposhuku mambo ya Mungu, muujiza huo unajifunga kwako. Yaani ya mawazo yako ukishuku, ukiwaza kushuku mambo ya Mungu, huwa yanafungika yale muujiza kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata ukishuku mambo ya Mungu, muujiza inakukwepa. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Biblia. Yesu Kristo alifanya miujiza mingi sehemu tofauti tofauti, lakini mahali kwenye walimu doubt, maandiko yanasema hakufanya muujiza, aliwalani na akaekelea mikono watu wawili na kuondoka akaenda zake. Watu ambao hawakuamini miujiza yake walishuku, wakasema ni miujiza gani? Wakamdoubt, wakamshukisha cheo, maana ni mtu ambaye hakusoma. Naye Yesu maandiko yanasema hakufanya miujiza kwa boma, aliwalani akaondoka akaenda zake. Sasa kwa mawazo, wakati unaposhuku mambo ya Mungu, unaweza ukafungiwa na muujiza usitendekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo unaona kuna pingamizi za mawazo. Kuna pingamizi za mawazo, na hii ndio shida kubwa huwa inatatiza watu. Mtu anafikiria hili tatizo letu tuondoka kweli. Maana mawazo yakiwaza sana moyo unachoka. Yanashukisha mzigo kwa moyo. Moyo unashindwa kuzuia. Maana moyo ukishindwa kuzuia utafanya nini? Utapika. Utapika, yani moyo ni jiko. Utapika kitu kivyo pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo unapika kila kitu. Ukiwaza hapa, ukizidiwa, ukishuka huku moyoni, hiyo inachemshwa hiyo. Na ikichemshwa, ukiona mtu amejitia kitanzi, ujue amegongwa hapa kaa. Akafikiria afadhali nife mimi, tasifai kabisa. Nashuka chini, ondoka ukajitia kitanzi, yuaenda. Kamba anatafuta ajitia kitanzi. Na kama kuna kitu pepo huwa ana target kwa mtu kichwa, mawazo. Anakushawishi, alafu anakupatia mpimo. Yesu aliambiwa, unaonaje hizi nimezipewa zote, humpa mtu yote anikubalie na kuniabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapimwa mawazo yake, unaonaje hii? Nilipewa zote hizi na mimi humpa yote yule, ikiwa utaniabudu. Akaambiwa imeandikwa, mwabudu Mungu wako peke yake. Sasa ukiwa utaweza kupewa power ya kuchallenge mawazo yako, utaweza kufungukiwa na miujiza. Pingamizi za mawazo, pingamizi za mawazo. Huyu mtu alikaa na pingamizi hapo, anapambana na kila aina ya pingamizi. Sasa hata ingawa alitulia, lakini alipambana na pingamizi, lakini faraja yake alishukiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa inatupatia point nyingine kwamba unaweza ukaanza kanisani na pingamizi, ukaja kanisani ulishuhudiwa muujiza iko kanisani, ukaja usipatane nayo mara kwanza, uende nayo. Si kwamba eti kutopatana na miujiza ndio eti hautapatana na muujiza. Tulia muone Mungu atakavyokutendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana kuna watu wawili, kutendewa kwa ajili ya injili na kutendewa kwa ajili ya madhabahu. Sasa mtu huyu kule kutulia kwake alikotulia, ilibidi mbingu ilikuwa inamuona tu, inamuona tu, inamuona tu. Kwa hivyo hata kama alitulia, lakini alipambana na pingamizi. Hizo ndizo pingamizi ambazo ninaziongea leo. Ni pingamizi gani ambayo uko nayo katika maisha yako? Kuna mtu ana pingamizi, ana plani kitu hivi, lakini the moment akitaka kukiweka katika matendo, hiyo hali inapeperushwa, hata taamini inaondolewa, ambayo hiyo Naita kuna neno, kuna somo nitakuja fundisha hapa ambalo nasema kuhusu three forms of power, ambao ile ingine, ile ya kwanza ni power to become, nguvu ya kuwa nani, nguvu ya kuwa nani. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kuwa nani. Unajua kama nataka kufanya biashara, mimi si mwana biashara, ujue nikifungua biashara nitakuwa nani? Mwana biashara. Ndio hiyo nguvu ya kuwa nani, power to become. Nitakuwa mwana biashara, sitakuwa yule mtu mwingine tena. Sasa nitakuwa mwana biashara. Sasa ile nguvu ya kuwa mwana biashara ndio hapo sasa shetani huingilia hapo katikati, akapambana na nani na nini, akarusha pingamizi hapo, ili ya kwamba usiwe mwana biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu nanipata? Pingamizi zinatoka wapi? Nataka nikufundishe pia uelewe vizuri. Pingamizi, sikizeni hii. Pingamizi huwa zinatoka kwa wachawi, aidha kwenu nyumbani, ama wa maeneo ambayo unaishi, ama kwa majina yenu, ama kazini kwenu. Wachawi ndio ambao ndio ni source of power, wanasukuma hizo pingamizi. Hao wachawi. Najua utaniuliza maswali, atakujibu kabla uniulize maswali. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, shetani hawezi kukufuata wewe direct mpaka ingie kwa mchawi. Kwa sababu gani? Mchawi ndiye ambaye ana mazingaombwe ya kuingia mtu. Yeye ndo anaweza kufanya mazingaombwe ya kuingia mtu. Shetani hutumia mapepo, wanatumia wachawi kuweza watu. Na zilianza wapi hizi pingamizi? Kama kuna kitu wewe Mkristo mwenzangu leo, na najua nyinyi ni wana wa kiroho, Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niwaambie hivi, kama kuna kitu katika maishani mwako unapambane nayo ni mchawi ambaye anaweka hizo pingamizi maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mchawi ndiye ambaye anaweka pingamizi. Nitaenda na wewe polepole, nimesema topic ni fupi. Nitaenda na wewe kwenye Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Nikoja nikufafanulie vile wachawi ndio ambao ni adui wakubwa wa Kristo. Ikiwa utakuwa naye karibu, hata kama ni mzazi wako, sio na urafiki na yeye katika ulimwengu wa roho. Mchekee macho haya, lakini ulimwengu wa roho huvaa sura ya simba, msipatane na yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Nisikize. Mungu alipomleta Musa, Musa alikaa katika nyumba ya nani? Ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Farao alikuwa ana magician. Magician ni nani? Ni hao wachawi. Hao ndo alikuwa ni miungu yake. Alikuwa ako nao pale. Watoto walikuwa wanazaliwa kila wakati. Lakini alipozaliwa Musa tu, Farao alitangaza watoto wote wauliwe. Jiulize ni kwa nini? Nguvu, wachawi walitupa roho. Walimwambia Farao, kuna mtu amezaliwa ataleta mambo hapo. Katupa roho kwa Farao. Farao akatangaza watoto wote wamezaliwa miezi mitatu mwaka mmoja, kata wote wauliwe. Na watoto walikuwa wanazaliwa kila wakati. Pengine hujapata ufunuo hapo, pengine hujapata uthibitisho kamili ya hao wachawi. Ngoja nikulete tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa alipokuwa mtu mkubwa akapewa wito aende akawatoe wana wa Israeli kule Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoenda pale kwa Farao na ishara zote ambazo alipewa na Mungu, wale watu walichallenge na Farao na ile wale watu walichallenge Musa na ile muujiza yake amepewa na Mungu. Ni nani? Ni wachawi. Wale wenye waligeuza nyoka kama ya Musa ni kina nani?
Ciao.
Bwana Yesu asifiwe. Sema wachawi.
Wachawi.
Wachawi ndio ambao walimwambia Farao hata sisi tunaweza fanya. Na Farao alimuita wachawi, fanyeni, wakageuza nyoka mara hiyo. Wachawi walichallenge miujiza ambayo Musa alikuwa amepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa umenipata hapo?
Amen.
Ngoja nikuletee kwa watu wengine ndio ujue wachawi bado. Maana ukitajua nyota nyota nyota, wao huelewi nyota zinawezwa na wachawi. Ngoja nikutajie. Kuletee mahali kwenye wakati wa Yesu. Yesu alipozaliwa kuna watu walikuwa wanachunga kondoo usiku. Walikuwa wanaitwaje wale?
Shepherds.
Mama Shepherd. Ehe. Kwa zamu walikuwa wanachunga kondoo kwa zamu. Haya. Yesu alipozaliwa walitokewa na nani hawa watu wakajusha kuhusu Yesu?
Malaika.
Mara nyota. Nyota ilitoka na malaika akamwambia kuna mtu amezaliwa katika Bethlehemu ya Yuda. Akaambiwa naye ni mwana wa Mungu aliye hai. Na mtaona ishara yake, nyota. Wakaiona nyota. Hawa watu waliona nyota, si ndio? Na hawa watu ni wanaitwaje? Mamajusi ama ni shepherd?
Shepherds.
Shepherd, si ndio? Ni watu wazuri ama ni watu wabaya? Nataka mjibu alafu ndio niwaletee ile maana kule mbele. Ndio nikutofautishe uelewe vizuri. Walikuwa ni watu wazuri hawa ama ni watu wabaya? Wazuri.
Una uhakika? Bwana Yesu asifiwe. Haya, nisikize. Walipopata zile habari, walimwendea nani wakampatia habari? Walimwendea Herode wakampatia habari kuna mtu amezaliwa eti ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Walimpasha habari Herode, kuna mtu amezaliwa kule eti ni mfalme wa Wayahudi. Herode akasema ni nani mfalme kuliko mimi? Akatuma watu waende wakamwangalie, lakini kwa njama fiche za kwenda kufanya nini? Wamletee habari ili akafanya nini? Akamuue. Bwana Yesu asifiwe. Alipopanga njama kutuma wale watu waende, wale watu walitokewa na malaika wa Mungu akamwambia ondokeni hapo, maana Farao amepanga nini? Jiulize swali, hawa watu walikuwa ni wazuri ama ni wabaya ambao walienda kupasha habari kwa Herode? Jiulize hiyo swali. Wacheni tusome Biblia linatupatia wazi vizuri. Ni wabaya ama ni wazuri? Najua akili yako imechanganyika.
Walienda kuconfirm
Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni mamajusi walienda kumpasha habari nani? Tumekosea kusema ni mashepherds, ilikuwa mamajusi. Hawa mamajusi walikuwa watu wabaya ama walikuwa watu wazuri?
Wazuri.
Ha? Najua ni ngumu hapo.
Walikuwa watu wazuri.
Wakaenda kumpasha habari nani? Mfalme, maana ndo alikuwa nani?
Mfalme.
Haya, twende pole pole na wewe. Mtu mzuri anaweza enda kuripoti kwa adui yako. Mtu mzuri anaweza enda kukuripoti kwa adui yako? Haya, jiulize, walikuwa wazuri ama wabaya? Ndio hapo. Walienda wakampasha habari Herode, wakatumwa, nendeni mkamwangalie mkampatie zawadi, alafu mniletee nini? Habari. Haya, niambie, walikuwa ni watu wazuri ama ni watu wabaya? Maana nimesoma hapo mahali nikasema hapana, hapana, hapana. Hakuna rafiki yako ambaye ni rafiki yako wa kweli anakupenda wewe, alafu aende akakuripoti kule ama akakusengenya. Akikusengenya wewe mtu si rafiki yako. Hakuna. Akikusengenya kwa ubaya si rafiki. Lakini akikwambia ondoka hapa, hata wewe jiulize, twende pole pole. Hawa watu walipompasha habari kule Herode, wale mbona kule walitokewa na malaika kwamba ondokeni hapa.
Na hao si hawakurudi na huko.
Na hao pia nao hawakurudi na huko wakaenda kwingine, lakini habari walienda kupasha nani? Swali ni hapo mimi nilichanganyikiwa akili. Hawa watu walikuwa wazuri ama walikuwa wabaya?
Hao watu walikuwa wazuri, lakini walikuwa wazuri, maana hawakurudi kwa Herode kumwambia.
Walikuwa wazuri.
Walienda pale kuconfirm, wakaenda kule kumwona mtoto, lakini pia hawakurudi pale kwa Herode.
Lakini walichukua hatua ya kuripoti jambo kwa mtu mbaya,
Bye.
kwa kitu kizuri kilichozaliwa, wakaenda kuripoti kwa mtu mbaya. Haya, yule alipanga kuua kwa sababu ameletewa ripoti na watu wazuri, lakini ripoti kwa mtu mbaya, kwa mtu mbaya. Swali, walikuwa wazuri ama walikuwa wabaya?
Wazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo jaribu kuchanganya akili ufikirie. Alafu ukija hapo hapo bado wao, wakati Musa alipoenda kutoa ishara ya damu, wachawi nao pia walitengeneza hivyo. Kitu ambacho kiliwashinda wachawi kwenye Misri kwa Farao ni kule kujaza vyura, kuingia mjini. Hiyo ndio kitu walishindwa. Maana kuna kila kitu ambacho Musa alifanya kwa Farao, wachawi waliigiza. Alafu swali lingine nakuja hapa. Kile kitu ambacho alipambana nacho Mwisraeli ni kabila moja inaitwa Wafilisti. Wafilisti 24/7 walipigana na Mwisraeli. Mpaka leo wanapigana na Mwisraeli. Hawa watu ni wazuri ama ni wabaya? Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka Israeli ni taifa ambalo lilipendwa na Mungu. Mungu akamwambia ya kwamba atakaye walani nitamlani na atakaye bariki nitambariki. Sasa anayepigana vita na Israeli ni mtu mbaya ama ni mtu mzuri? Na hii ndio ambayo mpaka leo kama kuna watu wanapigana na watu duniani ni wachawi. Wale ambao wanapigana na Wakristo ni mchawi. Mchawi ndiye ambaye wanapigana na Mkristo kila wakati.
Na yeye ndiye hutumiwa na falme za giza ili aweze kupambana na Mkristo. Yeye ndiye ambaye anarusha pingamizi zote. Mchawi anaweza akajigeuza spiritual husband. Mchawi anaweza akarusha pingamizi kazini kwako. Mchawi anaweza kukufanya hata usiajiriwe hasa. Mchawi anaweza kufunga usipate mtoto. Yule yule mchawi anaweza kurushia umaskini. Huyo huyo mchawi akiwa mwanamke anaweza kujigeuza mwanaume. Yaani ni mtu ambaye ako ni mchawi, ndio maana akaitwa mchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo kama kuna kitu ambacho huwa kinapambana na mtu katika maishani mwake ambaye ni Mkristo, huwa ni mchawi. Na kama kuna uwezekano pingamizi, kama kuna ombi hili ambalo nakwambia uombe, umwambie mchawi aondoe mikono yako kwenye anga ya maisha yako, iwe ni kwa biashara yako, kwa fedha na nini, waambie aondoe pingamizi zake huko, na la sivyo mtupie moto. Hilo ndio ombi la kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namaanisha nini? Kama kuna kitu fight nacho, ni fight na adui yako, kwa sababu akikupata na kuua, hata kubembeleza. Akipata chance anakuua, hakubembelezi hata kidogo. Sasa kama akipata chance anakuua, inabidi upigane naye, na kama ni kupigana naye, usipigane naye kushindwa, fight to win. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu adui ndiye ambaye anakutafuta wewe, si rafiki yako ambaye anakutafuta, ni adui ndiye ambaye anakutafuta wewe. Sasa ikiwa kuna pingamizi katika maishani mwako, huyo huyo ndo mwenye amezirusha, huyo adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza rusha kwa ndoa, kashangaa umeshagonganishwa kwa ndoa mpaka talaka imejitokeza hapo pa. Anaweza akaingia kwa makofia akaanza kukuchukia. Hiyo nikawa ni jambo la kwanza la kwamba mtoto wake akutoe hapo. Anaweza akaingia kwa ndugu zake bwanako, wakaanza hao hao ni maspiriti. Mwanadamu hawezi fanya kitu bila kuvaliwa na liroho. Huwa anaingiwa na roho, alafu ndo anabadilika sasa, anaanza kufanya, anaamriwa na lile roho afanye yale mambo ambayo hana haja nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja akaniambia, mimi yule mtu yule nilikuwa sina haja naye, lakini nashangaa kabisa. Ilikuwa sina haja naye, lakini nashangaa hata sijui vimekuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ule wakati ambao alikuwa hana haja naye, alikuwa ni roho ndo linamchota ufahamu, anachukia. Ukiona mtu anakuchukia, kwa upande mwingine usimkasirikie. Bwana Yesu asifiwe. Maana anaweza kuwa unamkasirikia, kumbe kwa ule wakati ambao ameinuka na hasira, lile pepo liko ndani yake. Sasa unamuona aogopi, anakuchukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo nasema sijui ni pingamizi gani katika maishani mwako ambazo unapambana nazo. Je, ni kutanguliwa kama huyu mtu? Kama vile mama mchungaji ameshuhudia, yeye alikuwa anapambana na anga ya kutanguliwa. Ndugu zake wameenda, naye ni mkubwa, amebaki pale pale. Wako watu wana hiyo hali ya kutanguliwa. Wadogo zako wanaolewa, wewe unabaki pale pale. Mwingine wadogo zake wanapata kazi, yeye ni mkubwa na hajapata kazi, wenzake wanang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye anang'ang'ana tu. Mwingine kwa familia hakuna hata mtu mmoja mwenye kazi kubwa. Mchawi alifinyilia kila kitu akakiweza kabisa. Hakuna mwenye ana kazi kubwa. Mbali na hivyo, hakuna hata mwenye anapata ajira. Kila atakayepambana ni kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hizi pingamizi? Shetani ametumia anga kuzima watu wengi sana. Na kama kuna kitu ambacho shetani uzima, nyota huizima. Ndiposa nimetangulia kusema alipozaliwa Musa, tangazo lilitangazwa watoto wauliwe. Na watoto walikuwa wamezaliwa kabla. Watu wa Kiebrania walikuwa wanazaa watoto hata kabla. Alipozaliwa Musa, tangazo ikatangazwa. Huenda ikawa inapofikia wakati wako kuna mambo anainuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa wenzako hakuna chochote. Wakati kama ni mwenzako hakuna lolote, lakini inapofikia wakati wako inainuka. Kama zamani watu walikuwa wanapelekwa katika makoleji mbalimbali wakisomea kazi kwetu, lakini ilipofikia zamu yangu ukaanza kuinuka, oh, hakutapelekwa mtu college hapa, hakutapelekwa mtu college hapa asome college alafu aje asaidie mamake, hapana. Unaona, lakini waliwahi changia mtu mwingine wa kando akapelekwa college akasomea college vizuri, lakini ilipofika wakati wa mwingine mambo yanainuka, na haya mambo yako mpaka leo. Inapofika zamu yako kunainuka, huyu anaongea hivi, yule anaongea hivi.
Ili yote 19 usifikie kule mahali kwenye ungefika. Bwana Yesu asifiwe. Ni pingamizi gani ambayo unaipitia katika maisha yako? Tunataka tukiingia katika kipindi cha maombi, na tukiingia katika kipindi cha maombi tutaenda direct katika neno la Mungu tukitumia damu ya Yesu Kristo kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi 17:11. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa uhai wa mwili ukatika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Tutatumia damu ya Yesu ili tupate uhai, maana ndani ya damu kuna uhai, ndani ya damu kuna uhai. Hivyo tutatumia hilo neno la Mungu ya kwamba ndani ya damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo kuna uhai na kuna roho katika damu itiayo mwili uzima. Bwana Yesu asifiwe. Aidha pengine una magonjwa ya tumbo, ama una magonjwa mwilini, ama unapambana na pingamizi gani, lakini unaona anayekunywa damu ya Yesu Kristo amevalishwa chepeo ama anga ya mbingu. Yeye ana uhai katika hata mipango yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwona Mungu akiponya watu kwa hii damu ya Yesu Kristo. Naita damu ya Yesu Kristo maana nimeshatumia mafuta kuombea na mtu akafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama kiongozi ameshuhudia hapa, nilimwombea akiwa huko kazini, alafu akapewa mafuta akayatumia, hali zikabadilika. Mambo ya Mungu yanakaa ni kama ni upuzi kwa mtu asiye na hekima. Anaweza akayapuzia kwa dakika kidogo sana. Kwa sababu gani? Yanaonekana ni ya kitoto, lakini ana hekima ndani yake. Unaona kama unaweza enda mahali kama vile Naamani aliambiwa enenda ukaoge kule mtoni mara 7, na ni jemedari mzima. Akasikia kuona kwamba amedhalilishwa, akamwambia yani nimetarajia ataniekelea mkono, anaambia nikaoge mara 7 kwa mto, na mimi nimekuja kumuona, badala aje amefanya kutumana. Akaambiwa Bwana, angekuwa amekutukana ungesema, lakini madamu amekwambia uende, wewe ti nenda. Alipoenda akafunguka. Na ndivyo ambavyo unaweza ukaombewa maji, ukaambiwa kunywa haya si maji, ni damu ya Yesu Kristo, na ukikunywa ukapona mara hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hapa ni kwamba aidha una pingamizi unapambana nazo, lakini dawa ya pingamizi kuondoka katika maishani mwa mtu, kubali ufalme wa Mungu ingie ndani yako kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unapovaa ufalme wa Mungu ndani yako, tuvaa hivi, zile pingamizi zote utaona zikirahisishwa katika maishani mwako. Utapewa hata ile idea ya kupambana na zile pingamizi, maana si kwamba zitakuja, lakini utapewa uwezo wa kuzitawala, seti zikutawale wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mtu kutawaliwa na pingamizi mpaka ana hofu kabisa, maana anapambana na pingamizi. Hapana, inatakikana tuwe na madhabahu yenye nguvu tofauti ya kwamba pingamizi zikiinuka unaanza kuzipuzia, alafu unaanza kutafuta njia ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na anga tofauti na zile pingamizi. Si uvae pingamizi mpaka atakayekuona ajua huyu ana shida. Sasa unatengenezea anga tofauti. Ikiinuka anasema hii, wacha tuone kama itabaki hapa. Alafu unatafuta njia. Ukiondoka hivi anga inafunguka pa, unakuja ushaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmoja akanambia, Pastor, mimi napambana na matatizo mengi sana. Yaani imagine mpaka hivi nilivyo, nimekula sima na omena. Yaani napambana na shida sana. Nimekula sima na omena. Nikamwangalia juzi usiku. Nikamwangalia akanambia niombee, napambana na pingamizi sana. Sima na omena, sima na omena. Bwana asifiwe. Mnakumbuka nini nilikuja nikamwambia hapo? Nikamwambia ndugu yangu sikiza. Mara nyingi epuka roho linaitwa mimi. Mimi. Unajua hiyo point? Mimi basi nikule sima na omena. Mimi. Nikamwambia ndugu yangu ukitaka kushinda shetani, epukana na hilo roho linaitwa mimi. Kujibeba vibaya. Sikuficha hata ukajibeba vibaya mbele za Mungu si chochote, si chochote. Sisi si chochote mbele za Mungu. Nikamwambia ukitaka kumweza shetani, achana na roho la kujiinua, kujiita mimi. Mimi basi nitembee na mguu hapa.
Siwezi kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishajiita mimi, ukijiweka katika anga fulani, katika hiyo ni msemo wa mimi, shetani atakuletea vitu ambavyo utabaki na roho kushononeka kila mara. Maana utapambana na mambo ambayo yako chini na mimi. Utapambana na mambo, hutapambana na yale yako juu, utaletewa yale yako chini. Yaani unataka kwenda juu, unaletewa yenye yako chini, uende huko chini huko. Sasa unabaki na mimi basi niko hivi. Utabaki na mimi mpaka mwisho. Nikamwambia ndugu yangu, sikiza hii. Nikamwambia mimi katika maisha yangu nikipata sima na omena, kwanza nashukuru maana nimepata ile sima. Wacha omena, weka omena kando. Ile sima tu. Vile nimepata wanasema Mungu ni asante mama umenipatia sima. Kwa hivyo hiyo sima najua naweza ikaishukisha na chumvi ama na maji nitaenda ama haiendi. Utamu wako tumboni ama kwako? Bwana Yesu asifiwe. Utamu uko tumboni ama uko hapa? Tumbo hii, tumbo sisi ndo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumbo haijui tamu wala nini. Kikusanya hapo, kivunja vunja, kishukisha. Huku hakuna test, wasikizi test. Huku ni kufanywa digestion isupplywe. Sensor ziko hapa, huku hakuna sensor. Utasikia tu mzigo wateremka, donge lazima laenda, lakini hakuna, hujui ni nini, imeishia hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo nikamwambia nikipata sima na omena naambia Mungu ni asante, nakula. Sasa ukijifunza hivyo, ujue kile kitu kitakuja mbele yako, hutaletewa hao omena. Najua hunipati bado. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya Mungu yako hivi. Sio wewe unasema mimi basi nikule sima na omena, alafu useme nashukuru kwa hiyo sima kwanza. Ukianza kukula utashangaa kumekuja mboga nyingine nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikupatie mfano, najua huwezi kuamini hapo. Abrahamu aliambiwa nipe mtoto wako, kamtoe kule. Akaangalia, akapambana na roho yake, mwisho akasema sawa. Akaenda vile alivyokubali tu kutoa. Anataka kuchinja vile, angalia nyuma, angalia kuna kondoo. Aliletewa kondoo badala ya kutoa mtu. Unapata hiyo point? Aliletewa kondoo baada ya kuchinja mtu wakati alipokubali. Sasa kubali kile kidogo kwanza. Uone kama utakula na kile kidogo, uone kama utaletewa kikubwa. Hivyo ndio Mungu hujaribu watu mara zingine wakafeli kwenye mitihani. Yule ndugu alinipa mkono akaniambia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia kuna vitu vingine vijaribu kukaa chini uvichallenge, mchallenge shetani. Kuna siku mimi nilipopata sima kama hiyo, maisha kama hayo, nikamwambia shetani umjinga. Nasikia hivyo? Nilimwambia shetani umjinga, ngoja uone. Nilitafuta limao na pilipili, katengeneza chakula tukakula, yule mtoto wetu wa kwanza yule mdogo tukamulisha sima na chumvi. Hiyo mchana, jioni hatukukula sima na chumvi. Ibadilishwa mara hiyo hiyo. Hiyo 2016.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine za fikira shetani, kumbe ni Mungu anakupima. Ndio unaona hapa aliambiwa nipatie mtoto wako. Haya, tangu lini Mungu akaomba mtoto amchukue? Si ilikuwa ni majaribu. Si ulikuwa unafikiria tu nipe mtoto wako nikule. Sasa kuna vitu zingine zinakuja, pingamizi zinakuja, zingine unaziangalia, jaribu kuziignore. Kuwa na uwezo kwanza wa kutawala hizo pingamizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo la kutia moyo hili? Na naamini Mungu, hii ndio ilimfanya yule mwanamke akae for 38 years. Maana ingekuwa ni mtu mwingine angeondoka kwa ile madhabahu. Madhabahu kubwa na upati uponyaji, watu wengi hukimbia hata leo. Huduma tano: mitume, mwinjilisti, nabii, mwalimu, mchungaji, yeye ana kila kitu. Ukimpeleka kwenye uinjilisti anahubiri. Ukimpeleka kwenye walimu anafundisha vizuri. Ukimpeleka kwenye nabii anakuambia wewe una huduma kubwa. Anakutabiria kwani kuna hivi, kwani kuna mchawi. Yaani kote kote yuko, lakini mtu bado uko pale, haponi, yuko hapo tu. Ingekuwa ni mwingine angekimbia. 5 ministry. Tena hata ikizidi malaika anashuka. Maana kwenye huduma kubwa lazima malaika ashuke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni lazima, ni guarantee. Malaika huwa anashuka kwenye huduma kubwa. Tena wanaimulika hivi, maana ni talent, ni mali yao hiyo huduma, ni mali yao. Hivyo wanashuka kuthibitisha karama yao ambao waliweka ndani ya mtu. Ndio maana mnaponywa kwa sababu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Huwa ni mali ya mbingu, si ya mtu. Mama alibaki hapo for 38 years. Hivyo hivyo, na hiyo ndio ilimsaidia. Huenda akawa zile pingamizi, ndio maana alimwambia Yesu, mimi nikiinuka mtu ananitangulia. Mtu mwingine anakuja mbele yangu. Hakusinga for 38 years. Huu ni umri wa mtu ambaye ni makamu kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Ni pingamizi gani unapambana nazo katika maisha yako? Nataka tumuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka tumuombe Mungu. Ikiwa ni za pepo, sikiza hii. Umepewa uwezo wa kuamrisha kitu kiondoke mbele yako. Ni sisi ndio tunakuwa waoga, lakini umepewa uwezo wa kuamrisha kitu kilicho mbele zako kiondoke. Na nataka tuende kwa maombi sote tuamrishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuungane tuamrishe. Tuamrishe zile pingamizi zile zitainuka, zitainuka, tuamrishe. Kama ziliinuka kwa Yesu akazinyoshea mkono ikatulia, wow. Mara hiyo moja ni kwamba zina masikio, zina masikio. Wacheni twende mbele za Mungu, tumuombe Mungu, alafu tushiriki damu ya Yesu Kristo tuweze kufunga ibada. Kaweze kusimama.